Mr. Speaker, thank you very much. Mimi nataka kwanza nijibu Deno kwa sababu hajui Ruto ni nani. William Samoei Ruto in 2013 alisimama juu ya gari akasema, mkituchagua kuwa rais, mimi ni deputy president, Uhuru Kenyatta kuwe rais, every county nitajenga stadium ya kimataifa. Ilijengwa kiwanja, ilijengwa. Akasema mkinichagua watoto wenu watapata laptop. Watoto walipata laptop. Sasa hii ndiyo atafanya. Huyo Mosha anakaanga aje?
Sasa amevaa nguo yetu anapiga mdomo hapa. Atoe aende uchi bana.
Hiyo nguo ni Azimio, atoa aende uchi. Kwa nini anakaa na tukana ana Azimio na alikuwa anakula huko? So Mr. Speaker, Ruto hata hiyo mambo ya AFCON haijakuwa proved. Bado haijaamua itakuwa Kenya ama itakuwa wapi. Na hiyo najua haiwezi kuwa Kenya. Ruto hawezi toa bilioni 10 kujenga kiwanja. Awe hiyo ni kama we mwanaume ubebe mimba. Mwanaume ubebe mimba. Ruto hawezi. Bilioni yule rais wa nini, yule president wa Ivory Coast alispend pesa mingi sana yenye Ruto hawezi fanya. Hii Ababu Namwamba amekuwa Mombasa kuogelea maji ya chumvi. Hajaenda kuangalia mambo ya stadium. Hiyo ni porojo. Amekuwa Kakamega kubembelezwa para nani baraza amchotee pesa. Ruto hakuna siku
Nataka kukuweka sawa.
uweke nani sawa. Takuchapa mangumi. Takuchapa mangumi wewe. Unajua mimi nimezoea seli. Mimi nimezoea seli. Takung'oa meno. Takung'oa meno hiyo t-shirt ya Azimio utoe. Mr. Speaker, hapo nimetoka. Nataka niongelee mambo ya kura ya Raila Odinga kuibiwa kila wakati. Ama hiyo nisiongee kwa sababu hainihusu. Nataka niongelee hii mambo ya Kalonzo. Anasema ya kwamba ati Kalonzo amenasa Eugene Wamalwa, pia Raila na baadhi ya viongozi kutoka Mount Kenya. Mimi nataka niambie Kenyan, Wakenya wakae wakijua ya kwamba uongozi wa Kenya haichukuliwi na mtu mpole. Raila na Kalonzo ni the same. Raila ni mpole, Kalonzo ni mpole. Kama Raila ako na goons hii Kenya na hajakalia goons, Kalonzo hana goons yoyote. Alienda hapa wakibomoa nyumba akamzuilia, hakuingia, kumaanisha hana ground. Raila Odinga kitu yezi fanyika Kisumu, maaskari watumwe huko, wale vijana waone Raila ndio huyo, ati maaskari wamefu. Hiyo ni kitanzi na hajakaa kwa kiti ya president. Kalonzo mwenye hana goons atakalia hii kiti ya president? Inataka yule mtu akiamua ni mbele, ni mbele, no forward. Hakuna mambo ya kurudi nyuma. Ukiamua ni mbele, kanyaga mbele, kanyaga, twende mbele, ni mbele. So Mr. Speaker, mimi nataka nikuashue ama niwashue wa Kenya. Kama Raila Odinga watu wanamdharau, wanamkejeli, wanamtusi watu wa Mount Kenya. Sasa zile wanapiga kura wanasema Raila Odinga ni mchawi, ni kehe, sijui ni mkorogi, sijui ni kipi. Sasa zile kimeumana wanarudi kwa fulo kusema Raila Odinga tusaidie, tuongelelee, tutetee. But mimi nataka niashue kama Raila Odinga hajapata urais wa hii nchi na amesimama mara 5, Kalonzo hakuna siku atakalia hii kiti ya president. Hiyo ndio mimi najua. Kwa sababu gani? Raila Odinga ndiye amepigiwa kura na akapita katika nchi yetu ya Kenya mara 3, Raila Odinga akipita, lakini wamekuwa wakimwambia ati yeye hajatahiriwa, wanaweka mtu mwenye ametahiri kwa kiti.
Sasa hiyo ngozi venye walitoa ya Ruto ni nini anasaidia Kenya? Hata Raila Odinga aliuliza swali mzuri. Wewe unachinja mwenzako chini na unaanza kusema ati nimetoa yule jamaa ngozi, nimemtoa ngozi. Unajigamba mpaka unatoa mama kinembe. Faida yake ni nini? Inji haiwezi ruliwa na watu ambao wako dikteta. Raila Odinga alikuwa na akili ya kutosha ya kuongoza nchi. Hawa vijana ni wale vijana wanajitakia. Ndio uliona Uhuru akisema ya kwamba afadhali mzee ambaye anatembea polepole atafika kuliko kijana anaendesha gari mbio atapiga kwa shimo. Na ndio hii Ruto amepiga Kenya kwa shimo. So Mr. Speaker, 2027 mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, nitoke kwa flow. Hao watu wa Mount Kenya ndio wameuza hii nchi 90%. Na ndio mimi sipendangi watu wa Mount Kenya biashara zao sana. Si watu wazuri. Na hiyo ndio ukweli. Sababu hao ndio huwa wanasema ati sisi ndio tunaamuanga rais ni nani. Hao wanasema hivyo. Rais, watu wa Mount Kenya ndio wanasemango anaamua anatoka wapi. Mimi nataka ni challenge watu wa Mount Kenya. Nyinyi ni mandugu zetu na tunawapenda sana. Ni venye mmepungukiwa na akili kidogo tu. Wazee wenu wamekuja wakawaambia Kaswende ati Raila Odinga sijui ni mgoroki. Ukiambiwa Raila Odinga alikufanyia nini, hauna evidence alifanya nini. So mimi nawaomba 2027 imefika. Msikubali tena Ruto akuje huko kwenu na pesa kuwadanganya. Kiongozi, mchague kiongozi kwa sababu ya pesa. Chagueni kiongozi kwa sababu ya manifesto yake. Raila Odinga ako na manifesto enough. Raila Odinga ndiye ameleta hii democracy. Raila Odinga ndiye ameleta governor. Raila Odinga ndiye ameleta senator. Yeye ndiye ameleta women rep. Mwisho akaleta hii katiba ambayo Ruto alipinga 90%. Na ndio unaona Ruto anataka kupindua hii katiba kwa sababu alipinga, haimsaidii. Alipinga. Raila Odinga akafight, watu wakakufa ili katiba ikuje. Tukiona Ruto anataka kucheza na katiba yetu ya Kenya, hiyo ni kama kuchukua kidole uingize kwa sehemu ya mama nyeti. Kidole mama yako uingize sehemu yake ya siri. Kucheza na katiba yetu ya Kenya. Hii katiba watu wamemwaga damu. Hatuwezi ruhusu mtu mwenye amepinga katiba kwenda kupindua. Na tunaongea tukiwa na uchungu. Hasa watu wa Mount Kenya hawa watu wa Mount Kenya. Nyinyi watu wa Mount Kenya nyinyi. Na mko hapa mnajijua. Kwa hivyo Mr. Speaker, nani? Time imeisha. Namalizia kusema ya kwamba 2027 hakuna flag bearer mwingine. No Raila, no election. Hiyo tuelezane ukweli. No Raila, no election. Hakuna kinara ambaye ako stable, ako na msimamo, ako na goons kama Raila Odinga. Na hii ndio time, hii ndio chance ya baba ya mwisho. Hii hatuwezi acha. Hii hatuwezi acha. Hii hatuwezi acha. Kalonzo tutampea bilioni 1 atulie. Na hiyo tutachanga. So Mr. Speaker, Kalonzo atusapoti ya mwisho, tutoe Ruto State House, kisha Raila akalie, akimaliza kukalia tupee Oparanya akalie, ndio turudishe kwa Kalonzo. Mkamba hawezi ongoza mbele ya Mluhya. Nani amesema? Yaani kura 800,000 ziongoze na kule milioni 3 ziko huku chini hazijaongoza. Nani amesema hiyo? Lazima Oparanya akae hapo, na asipokuwa Oparanya tunaweka Wajackoyah mpaka kuwe Mluhya kuwe president, ndio Mkamba kuja aonje. Thank you, Mr. Speaker.
Haya.